Mtazamaji, leo hii tumetembelea maeneo ya Mwandege katika wilaya ya Mkuranga, lakini maeneo ya Kilungule pia, na kilichotuleta huku ni kitu maalum kabisa. Tumekuja kumtembelea mzee wetu ambaye hali yake si nzuri, lakini pia tunapata kuambiwa kuwa ni hafidh al-Quran, lakini maisha yake yamekuwa ni ya tabu sana. Ni mzee ambaye ni kipofu sasa hivi. Japokuwa taarifa zinasema kuwa hakuzaliwa katika hali hiyo. Sasa anaishi katika maisha ambayo ni ya tabu na ana mengi ya kuweza kuzungumza na Waislamu, lakini pia Watanzania kuweza kuangalia ni jinsi gani na namna gani wanaweza kumsaidia ili kuweza kuyakimu walau tu maisha yake, kwa sababu imefikia hatua mpaka amekiri kuwa lau atakosa msaada basi yupo radhi kuweza kuuza eneo ambalo yeye anaishi. Tuingie ndani tuweze kuzungumza naye, lakini pia kuweza kufahamu mengi kutoka kwake, maisha yake yapoje, lakini nini ambacho kimepelekea. Na kama unavyoona mtazamaji, hapa ndio nyumbani kwake, na hapa tunapoingia ndio sehemu ambayo mzee wetu anaishi, na huyu ndo mzee wetu ambaye alikuwa na kuhadithia. Mtazamaji, tutaweza kusikiliza kile ambacho kilio chake ni kipi, lakini nini ambacho anakihitaji pia kwa Waislamu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Hali yangu mimi kipumzi, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Pole kwanza kwa hili ambalo linakusibu, lakini mtazamaji angependa kufahamu historia yako, lakini mpaka kupelekea wewe kuwa katika hali hii ambayo unayo.
Historia yangu mimi imeanza matatizo haya niliyoyapata kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala tangu 1903, 2003 ndipo nilipopatwa na shida hii iliponianza. Siku moja kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala nimelala, nikaja nikamwona mtu ananipangusa uso, akanipangusa uso. Kwa bahati katika kufika mkono wake sehemu za puani, Mwenyezi Mungu akanijalia nikaamka, nikamkamata. Kukamata toka kupurupushana, kwa bahati akanitoroka. Tayari kishaniachia matatizo katika uso na waka moto, macho yanachoma choma, sura mzima ikawa inaniwaka moto na vitu vinanitembea. Hapo ndipo ilipoanza shida. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nikanyanyuka kutoka nje huku napapatika, nikaenda nikavuna majani ambayo nisiyoyajua kusema kwamba haya ni dawa au vipi. Nikaja nikayatia nilichoyatia, nilichomwagia, nikajifukuta, kisha nikapangusa. Kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, nilivyopangusa ile shida ikawa imekata. Basi kwa sababu ilikuwa time za kwenda kuswali, ikabidi mimi ni maji, nikaenda nikaswali msikitini. Kurudi ikawa yanachoma choma macho kidogo kidogo, nikaona si lolote si chochote, huenda pengine Mwenyezi Mungu ikawa kanigomboa, poni pamepoa. Nimekaa baada ya wiki moja, yalikuja kutokea macho kuniuma, sijapata kuona yalivyokuwa kiniuma mpaka utosini, mpaka mishipa ya shingo, mpaka kuteremka ndani ya mwili mzima, vitu vinatembea. Ndipo ilipoanza shida hapo, dhiki moja kwa moja kuanza kuhangaika, hakuna kwa kukimbilia. Ndugu jamaa wakaniambia kwamba ukimbilie hospitalini. Nikakimbilia hospitalini kwa marehemu Sheikh Ashiri Tandika Konani pale, kama anapajua mtu kwa marehemu Sheikh Ashiri Alipokuwa akikaa Sheikh Ashiri zamani, ile nyumba imenunuliwa kama na mabohora wale onani wamejenga hospitali pale. Nikaenda pale kwenda kunipima, kasema mboni pressure imekuwa kubwa sana ya macho, piga kelele. Nikapata dawa, akaniambia nenda katumie kwa muda wa wiki 2. Nikazitumia hizo dawa, hakuna chochote kilichosaidia. Ikabidi kwamba nirudi tena. Kurudi tena akanipima, hali ikawa iko pale pale, haijapungua bali inazidi. Ikaendelea kunipa dawa, akaniambia nenda katumie tena wiki 2. Nikachukua dawa kuja nyumbani kutumia wiki 2, nikamaliza. Takriban pale nilichukua dawa karibuni kama safari 6 CCBRT. Sasa uwezo wa kwenda mimi mwenyewe ikawa sina, ikabidi nimtafute mtu anisaidie. Kukawa na sahiba wangu mmoja huyo akanisaidia, akanipeleka CCBRT. Yeye mbele, mimi nyuma, namuangalia kidogo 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 mpaka tukafika. Kufika kule, kenda kasimama katika foleni ya kujiandikisha, kapata kinumla, kwenda katika vipimo, kawa nimefeli, hakuna nachokiona, naona harufu zile kubwa kubwa tu na macho yananiuma vibaya sana. Mpaka nikaendelea katika vipimo vikubwa, wakaniambia kwamba hii ni pressure, hii ni pressure, na kama ni pressure hii haifai hata kuchuna, tukichuna macho tutayaua. Kiini cha macho hiki kinaonekana kwamba ni kizima, kinatoa mwanga wa uhai. Basi ikabidi kwamba pale nianze kutumia kupata dawa za kunyunyizia ndani ya macho na vidonge wanaita nini, vitamin B complex. Nikapewa chupa moja pale. Takriban pale nimetumia mimi zaidi ya miezi 3, lakini ikawa presha hairudi, isipokuwa mwili unazidi kusibiwa na vitu vinaanza kutembea kwa nguvu sana. Basi nimekwenda hapo, nimetibiwa pale miezi 3, akasema kwamba kajaribu kwanza kuangalia mambo ya asili asili, labda pengine Waswahili nyinyi mna mambo zenu za asili. Nikarudi, kanibidi kwamba niende kwa wataalamu ambaye wa tiba za asili kunipa madawa ya kunawa bana na dawa za kunywa. Kazi ikawa mbichi, nimechokoza balaa. Nimeendelea namna hiyo takriban chini ya miaka 3 naenda kupata matibabu, lakini matibabu yale yakawa hayana msaada, na wataalamu wengine wanakuja wananikimbia kabisa. Anadai kipato, nikishampa kipato huyo kiondoka humuoni tena.
Kabla ya kufika huko, kwanza nani ambaye unaishi naye sasa hivi huko?
Naishi naye hapa mwanangu na kijana mmoja ambaye aliyotoka katika upande wa pili katika Ukristo, kasilimu. Sasa hata familia yake imemtenga, imemchukua ni naye hapa ndio ambayo nayoishi naye.
Na umebahatika kuwa na watoto wangapi labda?
Mimi Mwenyezi Mungu alinijalia watoto 10. Katika 10 Mwenyezi Mungu kajalia 5 wametangulia, wamebaki 5. Katika hao 5 nasema kwamba nusu ya mazizita.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani huyo wa kiume, manake katika hao wanamume hawa wawili, lakini katika hao wanamume wawili akili zao sidhani kama zina chaji. Manake laiti kama zingekuwa zina chaji akili zao, wala wasingetimka wakanikimbia mimi, hawataki hata kukaa na mimi.
Wao na ulevi, ulevi na wao. Kuna huyo mmoja mlevi wa hatari, akija hapa kaja kuleta baa katika ile kufika kwake.
Labda utusomee kidogo aya miongoni mwa aya kutoka katika Qur'an tukufu, sababu tumesikia na wewe ni hafidh al-Qur'an.
Kidogo naelewa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa. Sadaqallahu.
Mtazamaji wa Thamarat TV, lakini pia katika kipindi hiki maalum kabisa ambapo tunazungumza na mzee wetu ambaye yupo katika hali ambayo si nzuri kiafya, lakini anasumbuliwa na macho, mwili wote pia hauna nguvu, kwa hiyo hawezi kufanya chochote. Yupo katika kipindi kigumu, hajui asubuhi yake inakuwaje, hajui mchana wake unakuwaje, hajui usiku wake unakuwaje katika upande wa chakula, lakini pia katika upande wa huduma nyingine mbalimbali. Tunaona umeshindwa kuvaa shati kwa sababu kabla ya kufanya na wewe interview tulikuulizia swala hilo, ni kwa nini?
Nimeshindwa kuvaa shati. Shati si kama silitaki, hapana, lakini shati linanishinda. Napovaa shati nakuwa kama nimevaa moto, na hii shuka ambayo niliyoifunga kama moto, najitahidi tujifanyeje, kwa sababu kukaa utupu inakuwa haiwezekani, si sheria, itakuwa kama mimi shetani. Najitahidi tu, lakini hali yangu dhiki sana.
Ombi lako sasa kwa Waislamu na Watanzania ambao wanakutazama kupitia Thamarat TV sasa hivi.
Ombi langu kwa Watanzania nasema, au Waislamu, naomba ndugu zangu wanisaidie. Na shida mbili zilizonikabili. Kwanza, uwezekano wa upataji wa riziki ya kula, halafu unahitaji ya matibabu.
Ndio. Kwa hiyo kwa mtu sasa ambaye anahitaji kuweza kukusaidia, labda kukuchangia chochote kile, anaweza akatumia mawasiliano gani ili aweze kupata na kuweza kuchangia huduma mbalimbali?
Kunipata mimi atanipata na namba zangu mimi mwenyewe za simu. Halafu na ustadhi naye vile vile natumia namba zake.
Ndio.
Chochote kile kitakachofika kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala ananiletea.
Mwisho kabisa, labda unawaambiaje Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi, Waislamu ambao wanakutazama sasa hivi, unawaambia nini neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho nalowaambia ndugu Waislamu au Watanzania, kwa yoyote yule ambaye mwenye msaada hata wa matibabu, naomba, hali yangu dhiki, napata shida, mwenye msaada wa matibabu, mwenye msaada wa kunisaidia kula, chochote kile, ili mradi cha kuweza kustirika mimi.
Hapa nilipo nimesimama mpaka nafikia hatua ya kutaka kuuza kibanda hiki ninachokaa, ili mradi nipate pesa zinisaidie katika kula, zinisaidie katika kujitibu, ili mradi nipate kujenga kibanda kingine japokuwa kidogodogo, nipate kujihifadhi.
Naam, mtazamaji wa Thamarat TV, huyo ndo mzee wetu. Ana labda mzee, kwa sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Mimi hapa nilipo na umri wa miaka 73.
Kama ulivyosikia ni mzee ambaye ana umri wa miaka 73, lakini cha kusikitisha zaidi ni kuwa watoto wake wamemtelekeza, wengine wamekimbia, hawataki kumuona, wengine wanatamani hata leo aondoke ili wapate kurithi. Lakini pia sasa hivi maisha yake ni ya shida, akiwa anasumbuliwa matatizo ya macho, mwili nao pia unauma, mwili unakuwa hauna nguvu, hana kipato chochote, hana kazi yoyote, lakini pia chakula chake tu cha siku ni cha shida, yani hajui asubuhi anakula nini, mchana anakula nini, mpaka apate msamaria mwema kwa kuweza kumsaidia. Kwa hiyo kwa wewe ambao umeweza kuguswa na tatizo ambalo analo mzee wetu, basi utaweza kutumia nambari hizo ambazo unaziona katika skrini yako kwa ajili ya kuweza kumsaidia, lakini pia ya kuweza kuwasiliana naye, kuweza kumpatia msaada wa chochote kile. Kikubwa ni kuweza kuchukua nambari hizo ambazo tutaweza kuziona hapo na kuweza kumsaidia mzee wetu, lakini kile ambacho Allah atakuwa kujalia, basi msaidie mzee wetu ili aweze kurudisha furaha yake, lakini pia aweze kuishi katika maisha ambayo hata sisi wengine pia tunaishi. Hichi kilikuwa kipindi maalum mtazamaji, kutokea maeneo ya Mwandege Kilungule huku katika wilaya ya Mkuranga. Kwa hiyo ukitoka kokote unakotoka, unashuka Magengeni, unashuka Mwandege Magengeni pale. Ukifika Mwandege Magengeni, unachukua bodaboda inakuleta mpaka Madrasatu Firdaus. Ukifika hapo basi utakuwa tayari umefika. Ukimuulizia mzee huyu utaweza kufikishwa, lakini mawasiliano ni kama hayo ambayo tayari tumeyaweka katika simu. Mimi sina la ziada. Naitwa Mustafa mwana wa Ismail.